Watu wanahitaji kuona kile Bwana atakachokitenda kwenye maisha yako kabla hawajaanguka. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema amen. Sema amen. Ili kwamba hata wakishaenda kuzimu kule, wengine wanaambia mbona mmesha chini. Sasa mbona umekuja tayari ameshafanikiwa tayari, mbona hujapambana? Anasema kiukweli Mungu wake ule ni hatari sana. Sijui hata waliobaki kama watamuweza. Kama mimi nimepambana nimeshindwa, sina uhakika hata wale watoto waliobaki wataweza. Kwa hiyo unashaurije? Nashauri tu niwaambia kwamba waachane kwanza naye aishi maisha yake, waje kwanza hata na vizazi vyake cha tatu au cha nne baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari wanajua kwamba itakuwa na wewe, Bwana ataendelea kukutetea. Haleluya. Vitu utakavyovishinda leo na kizazi chako kitavishinda. Haujasema amen, sijakusikia. Hebu sema vita ninavyovishinda leo ndani ya mwaka huu na kizazi changu kitashinda vita hivi, na wajukuu na vitukuu mpaka Yesu atakaporudi. Iwe hivi kwenye maisha yako. Hii ni agano unaitangaza na Bwana. Haleluya. Amen. Mungu wa neema akubariki sana. Sasa nitaingia kwenye somo letu la Jumatano ambayo nitalifundisha kidogo. Tuliishia kwenye sadaka ya nini? Ya sadaka ya kutikisa. Mwanangu uko vizuri. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Diana. Safi sana. Upo vizuri sana. Tuliishia pale kwenye sadaka ya kutikisa. Sadaka ya kutikisa. Nilikwambia hiyo sadaka kazi yayo ni nini? Kazi ya hiyo sadaka. Tusome kwanza kitabu moja kwa moja kwa haraka ndani ya dakika 30 ambazo tutakazomalizia. Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 11. Hivi tunaweza kupata kidogo, ni betri hizi zinasumbua au nini? Hapana. Tupate mic kidogo na mtu endelee kutusomea. Hesabu 18 mstari wake wa kwanza. Mstari wa 11. Kwanza nilisema aina kadhaa ya sadaka. Sadaka ya kwanza ambayo inayoliwa na wanadamu wa kawaida wasiokoka inaitwa sadaka gani? Sadaka ya Oh, jamani mko vizuri jamani, nimefurahi jamani. Jipigia makofi. Yaani kwa mara ya kwanza ni nauliza hivi maswali wananijibu. Jamani, asante Roho Mtakatifu. Mara nyingi nilikuwa nasema Roho Mtakatifu angalia wanao. Sasa hivi Roho Mtakatifu nakushukuru kwa kuwapa sasa wanangu moyo wa kujibu jamani. Hebu jipigieni makofi jamani. Kwa sababu kila siku nilikuwa nasema Mungu angalia wanao. Sasa leo furaha tupu. Yaani sijui linatokea jibu linatokea jibu. I said nimefurahi. Nimefurahi sana. Yaani mmeniongezea upako wa kufundisha leo. Haleluya. Yaani hapa upako wa kufundisha tena zaidi. Sadaka ya kwanza inayoliwa na watu wa kawaida ambao sio wa Kikristo wanaitwa sadaka, tunaitwa sadaka nini? Msaada. Safi sana. Sadaka ya pili inaitwaje? Sadaka ya pili inaitwa sadaka ya kuinuliwa, ambayo ni sadaka ya cheo au ya kipawa. Sadaka ya kipawa, sadaka ya cheo. Sadaka ambayo inaletwa na watu. Mtu anasema kwa ajili ya maisha yangu, cheo. Sio lazima, mtu mwenyewe anaamua. Nilikuwa tayari nimeshafundisha. Lakini kwenye sadaka ya tatu, tusome sasa ile ya tatu ambayo inaliwa na sadaka ya pili. Nani ambaye aliyopewa kuila ni jamani, jamani, asante Yesu. Roho Mtakatifu nakushukuru. Yaani kiukweli Jerusalem tumebarikiwa. Jamani, hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Kiukweli leo nimefurahi. Bwana, Iwe hivyo kila siku. Sijui ndio nitoe sadaka na mimi ili hii kiwango kiendelee hivyo hivyo, watu wazidi kuongezeka. Nitafanya na mimi hivyo hivyo ili kiwango hichi kisipungue katika jina la Yesu. Yaani watu waendelee kuwa na kiwango hicho hicho, kwa sababu hapa sasa nafurahia, najua kumbe nimefundisha kabisa wanafunzi wa Yesu walio vizuri. Sadaka ya cheo inaliwa na kuhani mkuu. Mike imeshapelekwa tayari, tusomeni jamani. Hesabu 18 mstari wa 11.
Tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao. Maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe.
Ndio. Wewe Nimekupa wewe na wanao. Ila ya kwanza ile ya kipawa anasema hii ni chako, chako wewe Haruni ambaye ni kuhani mkuu. Lakini sadaka ya kutikisa, sadaka ya kutikisa. Hii sadaka ina kazi gani? Ina kazi ya kutikisa. Mtu anaangalia maisha yake kadiri ambavyo ilivyokuwa, milango imejifunga sana, kuna ngome mbele yake, kuna ngome. Amejaribu sana, anaona mbele yake kuna uzito mkali, anapambana katika jambo, anapambana kupata, lakini kuna ngome, kila kitu anaona kwamba haendi, hafuki. Mbele yake kuna nguzo ngumu, kuna ngome ngumu. Mungu anamwambia Haruni ya kwamba wana wa Israeli kuna muda wataleta sadaka, inaita sadaka ya kutikisa. Maana yake mtu mwenyewe ataweka, Mama Jennifer mwenyewe ataweka, ataangalia, anasema nimejaribu sana na nimepambana fight kutoka hiyo sehemu natoka. Sasa e Mungu, nitaibeba sadaka hii ambayo sio mtumishi, sio nabii wala mchungaji atakueleza, itatoka kutoka ndani ya moyo wako, kati ya wewe na Mungu wako. Inaipanga sadaka ya kutikisa, maana yake mbele kuna kitu ambacho kimekuwa kigumu, nahitaji niachilie hiyo sadaka kwa ajili ya kutikisa hivyo vitu. Kutikisa kwa Kiingereza ni nini? Shake. Kushake. Yaani unatikisa. Kwa hiyo mtu anaangalia, mbona jambo la ndoa nimepambana sana, mbona kama nimepambana? Hapana. Sasa nahitaji kuchukua kitu kitakacho na kipanga sadaka ya kutikisa. Si tu waambiwe, ila nilikwambia Jumatano ninakupa kanuni zitakazo kusaidia wewe ndani ya mwaka huu, ambaye wewe ndio utakuwa na hizo njia mwenyewe kwa maamuzi yako, muda wote, wakati wowote unaweza ukafanya au ukakataa, ni wewe. Ila mimi nakupa tu kile ambacho unachoweza kukifanya ili kusababisha Mungu wa kisasi ainuke juu ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ya kutikisa pia ni mfano wa kwamba, nilete mfano kwamba mbele yako kuna kitu. Umepambana kupata mtoto sana, umepambana, lakini kuna nguvu. Umepambana sana kushinda kwenye jambo fulani, kesi, kitu fulani, lakini mbele bado kuna kitu. Unapambana sana kufight kimaisha, lakini mbele kuna ukuta fulani hivi. Wewe mwenyewe unajua kwamba kuna kitu hapa kiendelee, kuna kitu hapa ambacho mbona naenda siendi. Wewe mwenyewe ndio unaamua kutoka ndani ya moyo wako, ni hiari yako mwenyewe, sio lazima. Nisikilizeni vizuri, hii sadaka ninayofundisha sio ya sio. Umenielewa? Kwa hiyo hauwezi ukasema tutatoa sadaka ya kutikisa zaidi wakati ambapo kuna mtu mwingine haoni atatikisa kitu gani. Ndio maana hiyo Mungu alisema ni hiari ya mtu mwenyewe akielewa au akiamua. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio inaitwa sadaka ya kufanyaje? Ya kutikisa. Kuna vitu vingine vitatikisika ndani ya mwaka huu kwa sababu utaamua.
Utakubali wewe kuachilia sadaka fulani kwenye madhabahu ambayo utaita sadaka ya kufanyaje? Ya kutikisa. Kumbuka kule sadaka ya pili nilikwambia inaitwa sadaka ya kipawa. Kwa wale ambao hawakuwepo nitarudi kidogo. Ni mtu ambaye anafanya kazi, yupo kwenye biashara, yupo kwenye ofisi, anasema hapana, si ni kipawa, kazi yake cheo, kama walivyoandika pale, kazi ya sadaka ya cheo, imeandikwa hivyo, cheo, kipawa. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndo anaangalia, nahitaji kuwa zaidi top, nahitaji nibaki pale top, atafanya hicho kitu. Hakuna beti nyingine jamani. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Si kwamba ni lazima, ni hiari. Wewe unahitaji kujua kanuni na barabara. Mtu akikueleza leo kwamba ukipitia hapo utaenda utafika Mbagala, si kwamba anakulazimisha kwamba uanze kupitia pale. Inaweza ikatokea siku wamezuia hapo, unaweza ukachukua hiyo njia ukatokea wapi? Mbagala. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo maana yake ninakupa njia ambazo siku moja unaweza ukafanyaje, ukaamua kuzipitia kwa ajili ya mafanikio. Mpigie Yesu makofi. Umeona? Ndio hicho ambacho Biblia inaitwa sadaka ya kufanyaje? Ya kutikisa. Swali ni moja kwamba utatikisa kitu gani? Na kilichopo kigumu ni kitu gani? Maanake kabla sadaka kutikisa haijatolewa, mtu anahitaji kujua ni wapi alipo, ni wapi ambapo alipoona kwamba hapa pana ukuta au pana nguzo, pana kitu ambacho ni kigumu sana kimenizuia kufika. Manake ni sadaka ambayo au maisha ambayo mtu lazima atulie, afikirie, atambue ni wapi palipo na hicho kitu. Tumeelewana hapo vizuri kabisa. Manake si kitu ambacho naweza kukisema tu moja kwa moja, jamani tunagawa bahasha sadaka utikiso. Hapana. Ni kitu ambacho mtu mwenyewe anahitaji kukaa mwenyewe ili awaze, hapa nimenani sana, mbona nimeweka ile sana hapa, mbona naweka ile mbona zinaenda, jamani kuna kitu gani? Mbona kama kuna kitu hapa, napenda maisha yangu ndo hapa, hiki ndo kitu, mbona nakosea wapi? Mbona ni hivyo hivyo, mbona wengine wana, mbona nina uhakika wa kushinda hapa, mbona kuna kitu lazima nitikise. Manake mbele kuna misingi fulani iliyokuwa imara inahitaji uachilie kitu kwa ajili ya ndio maana Mungu ili kuokoa dunia, kitu anachokifanya anaachilia sadaka hii ambayo ninaita tena sadaka ya kutikisa. Kristo Yesu ni sadaka moja ambaye iliyotikisa na miamba na makaburi na kuzimu, imetikisa mpaka na mbingu. Yaani imesababisha, maana yake mbingu, jua mahali pa mchana pamekuwa usiku, waliokufa wamefufuka. Maana yake kulikuwa na miamba. Kumbuka Biblia inasema katika Waebrania, Bwana hakuwahi kufurahia na damu ya wanyama. Mwalimu nitafutie hilo kitabu. Ni Waebrania kama sio 9 ni 10. Kama sio 9 ni 10, mstari sijui wa 7 au wa 6. Anasema ya kwamba haukuwahi kufurahia na kafara ya nyama au damu ya wanyama, ila ulinitengenezea mwili. Maana yake usome hapo, maana yake ingawa kulikuwa na sadaka zilikuwa zinatolewa, zilikuwa bado hazijafika kiwango cha kutikisa zile miamba za dhambi, mifumo na nguvu zile za dhambi. Kuna mtu wala amenyelewa. Ndio maana hata ile Waebrania katika 10 anasema kwamba damu ya mbuzi na ng'ombe ilikuwa haiondoi, ilikuwa inafunika dhambi, ila damu ya Yesu inaondoa. Umeelewa hicho kitu? Maana yake kufunika na kuondoa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafunika kitu lakini ndani si utakuwa paka mtakuwa shida. Ni kama leo nimevaa shati ambayo Ni chafu, si ndio jamani? Shati si chafu. Nikichukua nguo nyingine ambao ni shati au suti au koti lililo safi, nikilivaa muda sio mrefu lile suti koti litaanza kunuka uchafu wa kile kilichopo ndani. Kuna mtu mmoja amenyelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila siku mimi nitaanza kuvaa vinguo nguo tu. Nitakuwa navaa kwa sababu, lakini Yesu alipokuja alitikisa miamba. Mfumo, mwalimu umepapata? Waibrania. Umepata?
Mstari wa 12 anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Ehe.
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo.
Ndio. Subiri. Subiri, subiri sasa. Waebrania 10:8. Anasema hivi, damu, anasema pale ingawa damu ya nini? Ya mbuzi haikutakasa. Umenyelewa vizuri eh? Sasa soma Waebrania 10:8. Mpe mic kidogo. Waebrania 10:8, kama mwalimu umepata unaweza kusoma kwa haraka. Biblia inasemaje? Waebrania 10:8. Inasemaje?
Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka.
Ehe. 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 Subiri, subiri, subiri. Si Mungu ndo alisema, alimwambia Musa, mkitaka kupata msamaha mtoe sadaka. Si ndio hivyo? Mchinje, muue kila kitu. Sasa sikiliza Waebrania anavyosema ya kwamba ingawa ile sadaka ya nini? Twende mwalimu, twende ya
Dhabihu na matoleo na sadaka
zabihu, matoleo na sadaka za kuteketeza na zile za dhambi eti Mungu hakutaka.
za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka.
Sasa nauliza swali, kama hakutaka kwa nini aliwaambia watoe? Amani, umeelewa? Eh? Yeye ndo alimwambia Musa, Amani akitenda dhambi alete mbuzi, mwanambuzi achinje, atasamehewa. Sasa eti katika Agano Jipya eti anasema nilimwambia Amani atoe mbuzi lakini sikupendezwa nayo. Maana yake zile mbuzi, ng'ombe, vyote walivyokuwa wanatoa, Mungu alikuwa hapendezi navyo kwa sababu vilikuwa viondoe. Kulikuwa na ngome, palikuwa na uwezo ambao ilihitajika kitu, sadaka ya kutikisa. Mtu mmoja asema amen. Kristo akawa hiyo sadaka. Imeandikwaje? Akishaondoa kiambazi, kinaitwa kiambazi, akisha kiondoa kiambazi kilichokuwa kati yetu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hiyo ni Waefeso. Anasema akisha kukiondoa kiambazi. Subiri mwalimu, usiende kwenye ile Waefeso. Umeshafika Waefeso tayari? Soma basi, soma.
Waefeso 2:14.
Ehe.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa nini amekibomoa kiambazi? Ndio ukuta, misingi iliyokuwa migumu, iliyokuwa imetutenganisha. Ndio maana sadaka ya Kristo ya kutikisa imevunja kiangazi, imevunja ukuta, imeondoa ukuta. Waliokuwa wawili Mungu amefanya wamekuwa moja. Maana yake nini? Kama wewe ndio ulikuwa unapambana kutafuta kitu, sasa kile kitu kinakuwa kwenye maisha yako. Katika Waebrania ile 10:8 anasema haukupenda sadaka wala kitu chochote, ila uliniandalia tayari mwili. Rudi Waebrania 10:8. Anasema uliniandalia mwili tayari. Twende mwalimu. Ehe.
Waebrania 10 na
8. Ehe.
hukustaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Ehe. Torati.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ndipo aliposema, tazama, Mapenzi yako.
Aondoa la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili.
Aondoe la kwanza, ili kusudi alisimamie la pili. Kwa hiyo kuondoa la kwanza ni agano kwa njia ya mwili wake, ndipo sasa agano la pili linasimama. Maana yake ili kuvunja agano la kwanza lililokuwa ni kizuizi, kulihitajika sadaka inayotikisa miamba. Ndio maana kifo cha Kristo tetemeko lilitokea, waliokufa wakafufuka.
Miamba zilipasuka, milima ikakimbia, jua likashindwa kuwaka, nyota zikafifia, giza kubwa likapiga. Maana yake hakuna mwangaza wowote, kwa sababu Kristo ilibidi abadilishe mfumo, ilibidi mfumo ubadilike. Maana yake wakati ule waliokuwa usiku kwa mchana kwa ajili yao, usiku ulianzia pale. Jua liliporudi, asubuhi ya Kristo ikaanzia hapo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Lakini Kristo sasa ameshaondoa kikwazo kilichokuwa mbele yetu. Hicho kikwazo cha dhambi kilichokuwa kinatuweka mbali na Mungu wetu ameshakiondoa. Sasa sisi na Yesu ni mmoja. Na mimi ninaomba, si wewe, kwa nini utafute mume? Nani aliyoweka kaa pale katikati? Kibomoe hicho kitu, wewe na mume wako mkawe na wewe mwili mmoja. Si imeandikwa hivyo bwana? Wewe na pesa mkawe ni marafiki, kawe katika maisha yako. Kwa sababu katikati kuna nini? Kuna kitu. Unapambana kutafuta ndoa, kuna mtu amesimama pale katikati, anaweka vizuizi, anakataa wewe usiolewe au ule mwanaume asikupate wewe, ili mtakuwa mmoja. Lakini kuna kitu kinaitwa kutikisa. Ili lazima mtu ajue ya kwamba nimefeli wapi kwa muda mrefu ili nitikise. Hii haitolewi kawaida. Ili ni unaelewa umefeli wapi kwa muda mrefu. Ndani ya mwaka huu ninakupa maarifa, nakupa maarifa na njia utazichukua wewe muda wowote utakavyo ili upenye na kufika kwenye baraka zako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Umeona zile sadaka za kutikisa, sadaka zinazotikisa. Sadaka zinafanyaje jamani? Zinatikisa. Mtu mwenyewe anasema hapana, hapana, hapana. Hapa kuna kitu lazima nikifanye. Lazima nikifanye. Mwenyewe lazima nikifanye ndani ya mwaka huu. Nahitaji kutikisa miamba. Mungu wa neema, nimeibeba sadaka yangu ya kutikisa kilichosimama kati yangu na kunizuia nisiingie hapa kwenye ndoa, sijui niingie hapa, sijui wapi. Hiki kinachonizuia nisishinde, sijui nini, ninaachilia. Tayari umeelewa kuna ukuta, ni lazima ufanyeje? Utetee, utetemeke. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni moja ya sadaka ambayo pia kwenye maisha yetu tuikamate, tuishikilie, tuiweke kwenye fikra zetu, tuiandike pia vizuri siku utakapohitaji kuitumia, na Mungu wa neema akakupe maarifa kwa wingi ili ukaitumie vizuri bila kusukumwa na mtu, lakini toke ndani ya moyo wako mwenyewe. Uelewe kwamba hapa kuna kitu ni lazima nikifanye. Hapa kuna kitu ni lazima niachilie. Lazima niachilie. Kuna kitu lazima nikiachilie kwa ajili ya kitu fulani. Yaani wewe mwenyewe, familia yetu nani kaolewa? Upige hesabu. Wenyewe waliolewa wameolewa ndoa ya namna gani? Ikoje kwanza? Sisi mmoja. Kuna miamba hapa. Kuna miamba hapa. Kuna miamba mahali. Lazima miamba zifanyeje? Zitikisike. Ndio maana nilikupa mstari wa Samueli. Samueli sura ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7. Nilikwambia wana wa Israeli wamekuja haraka. Wanamwambia maadui zetu wanakuja, wanataka kupigana na sisi. Tumechoka kuonewa nao wa jamaa, tumechoka. Wanamwambia Samueli, tumechoka, tumechoka. Hebu tusaidie. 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 Ni nchi gani ambayo wanawazuia wasiwe na jeshi? Yaani Waisraeli walizuiliwa wasije wakapata upanga, eti hata shoka wasiwe nayo eti jamani. Yaani waliwatawala vibaya mno. Eti kitu pekee walichokuwa wameruhusiwa ni kuwa na kisu tu. Kwa hiyo Waisraeli ili waende wakakata miti, lazima wakaombe ruksa kwa Wafilisti. Yaani jamani, samanini, tunataka tukate miti ya kuni. Kwa hiyo wanasema mko wangapi? 20. Wanawapa shoka 20.
Hakikisheni ya kwamba masaa mawili mje mkuje mmesharudisha. Wanaenda kule wanaanza kukata miti, wanakata miti, wanarudisha. Kwa sababu Wafilisti walikuwa wanakataa, Waisraeli wakiwa na silaha watakuja kuwageukia, watakuwa kuwapindua utawala wao. Ndio maana walikuwa wanawanyang'anya hizo silaha. Wana wa Israeli wakaumia, wakamwambia Samueli, hebu tuombee kwa Bwana. Tazama Samueli anachokifanya. Wanawaambia tuombee kwa Bwana. Samueli, Biblia inasema akawaambia mlete mwana. Anachukua mwana kondoo, anamweka kwenye madhabahu. Kabla hajaanza kuomba anamtoa kwanza kafara ya mwana kondoo. Anapotoa hiyo kafara ya mwana kondoo, Biblia inasema wana wa Filisti waliposikia ya kwamba Waisraeli wamekusanyika pamoja, ndipo wakainuka. Kwa sababu wana wa Israeli walichoka. Moja, hakuna kukusanyika, dikteta. Hakuna mkusanyiko wote. Mkikusanyika tu Wafilisti wanakuja, wanawakamata, wanawapiga fimbo. Utumwa walikuwa nao kwenye nchi yao. Sasa jamaa wakasema sasa inakuwaje? Wakamwendea sasa nabii. Tunaomba utusaidie, tumechoka kuonewa na hawa watu. Walipokusanyika tu pamoja, Wafilisti wakapata taarifa, jamaa wamekusanyika, wakachukua silaha zao, wakasema tunaenda kuwamaliza. Soma Biblia yako hapo uone. Waliposogea karibu tu, kulitokea tetemeko lisiyokuwa la kawaida. Kulitokea tetemeko lisiyokuwa la kawaida. Tetemeko lililotokea, Biblia inasema jeshi lote la Wafilisti likaanguka, wakakimbia. Kinini kilichowafanya wakimbie? Waisraeli walikuwa hawana silaha, ila Mungu akawa silaha yao, akatetemesha ujasiri waliokuwa nao. Ili mshinde mtu, ule mtu anahitaji kupoteza ujasiri wake kwanza. Kama mtu hajapoteza ujasiri wake, hata iweje mtaendelea kushindana tu. Akipoteza ujasiri wake utamshinda. Ndio maana hata kuzimu kuna pambana, uwe kwanza muoga ndio watakushinda. Wakuijie usiku wakwambie hautafanikiwa, hautaolewa, wanakunyonga masikio, ukiwa na hofu tayari wanakukamata. Lakini wakiona wakikufanya hivi, asubuhi kama ukasema mimi ni wa juu, hawatanishinda, tayari umewashinda tena. Kwa hiyo hawezi kukamata mtu kama ni jasiri, watamkamata mtu akishakuwa na hofu ndani ya moyo wake. Tetemeko lililotokea, watu hao walishangaa, imekuwaje? Nini iliyotokea? Wakaanguka wengi, wakaacha silaha zao. Waisraeli wakakamata mapanga yao, wakawafuatilia nayo sasa, wakawaua na mapanga yao. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Sasa angalia, walipoenda kwa Samueli walimwambia hivi, tunaomba utuombee kwa Mungu. Lakini Samueli akachunguza katika ulimwengu wa roho, akaona maombi sawa, ila nitakachokifanya ni lazima kuwe sadaka itakayotikisa. Ndio maana ukishuka chini ndio unaenda ukakuta mahali Samueli anasema akalipanga jiwe Ebeneza. Ndio hapo katika sura ya 7 mpaka sasa Bwana anatutetea. Hajasema mpaka sasa Israeli, anasema mpaka sasa Bwana, mpaka Samueli lilimchanganya. Samueli hakujua Mungu atatenda lipi. Sadaka ya kutikisa itamlazimisha Bwana kutenda vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hautajua. Hautajua itakuwaje. Mungu atafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huwezi ukavifikiria. Haikuwahi kuandika ya kwamba pasesa kwenye Biblia ya kwamba katika unabii kwamba Yesu atakapokufa waliokufa watafufuka. Haikuandikwa. Haikuandikwa katika unabii, haipo. Ni moja kitu kilichotokea kwa wakati ule. Hakuna nabii yoyote alitabiria Yesu atakapokufa waliokufa makaburini watafufuka. Haikutabiriwa. Lakini lile limetokea kwa sababu sadaka ya kutikisa inapojitokeza mahali, kuna vitu ambavyo hatuviwazi vitatokea. Kama Kristo alitetemesha misingi ya kuzimu, Ikaachia na sisi kuvuka kuingia katika ufalme. Mungu wa neema utakapoitumia pia kwa hiari yako mwenyewe, ukiamua kuitumia hiyo sadaka, ninayo uhakika Bwana atakutetea naye atatetemesha vitu. Madhabahu ya kwenu yanahitaji kutetemeka, yanahitaji kuogopa, yanahitaji kuelewa, ndipo utakapowashinda. Mungu wa neema abariki maisha yako. Bwana wa neema abariki maisha yako. Bwana ainue maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Sema amina katika jina la Yesu. Ndani ya mwaka huu fikiria, waza chochote unachokiona kinajirejea mara kwa mara. Mama, popote ulipoona ukuta, ingia kwa Bwana, tengeneza kitu kwa hiari yako mwenyewe. Andaa maombi yako, unasema Bwana, hii nimeibeba, nataka kutikisa leo. Hiyo sadaka ikatikise milango. Moyo uliokuwa mgumu wa bosi wangu, ninatamani Bwana utikiswe mpaka uachie. Haleluya. Popote palipokuwa pamekuwa ni pagumu, naomba Bwana tetemeko litokee. Sadaka ya kutikisa sio ya lazima, ni ya nini? Naongelea mimi hapa ni hiari. Sijui kasema oh, apostle ni lazima. Mimi sijasema lazima. Mimi nimekufundisha tu. Amen. Mimi nakufundisha tu njia, nakupa hesabu ambayo unaweza ukaitumia wakati wowote, muda wowote kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Basi hauna shida. Mungu wa neema atubariki sana. Kwa leo tumemalizia hapa. Nashangilia kwa ajili ya Yesu. Tutaendelea na sadaka nyingine nyingine ambayo itaendelea kutuimarisha na kutupa nguvu njia. Ndani ya mwaka huu hakikisha ya kwamba kuna kitu na kifunga kwenye madhabahu. Kuna sadaka lazima uifunge kwenye madhabahu, ibebe kitu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mmoja anasema amen. Hata wale ambao Ijumaa ya tarehe 30, Ijumaa ya tarehe 30, wale watu wote ambao waliokuwa wamesimama hapa mbele kwa ajili ya malimbuko yao, nitakuwa na maombi na nyinyi hapa. Tutakuja kumwomba Mungu hapa. Hiyo sadaka kuna kitu tutakachokinenea, ni lazima iwe ni kamba itakayokufuatilia katika mafanikio. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima. Ni lazima. Kwa hiyo Ijumaa ile tutakuwa hapa ni wale watu. Yaani tutaomba kwa ajili ya lile jambo. Tutaomba kwa ajili ya lile jambo. Nitakuelekeza, nitakufundisha. Mwaka huu Zaburi hile lazima itimie. Tulisoma na nyie ile tarehe 1 inasemaje? Kuifunga dhabihu katika madhabahu. Kwa nini naifunga? Itabaki na jina lako tu. Kuna kitu kingine lazima kibaki pale kimebeba alama. Kama Yakobo mafuta yalibaki yamebeba alama, Mungu akamwambia kabisa, mimi ni Mungu wa Beteli ulipotoka, mahali ulipomimina mafuta. Mwaka huu lazima Mungu wa madhabahu haya ni lazima kutetee pale ambapo ulikuwa huwezi ukajitetea mwenyewe. Walimtapeli Yakobo, wakamtapeli Yakobo. Mungu wa Beteli akamtokea, akamupa mbinu ya kushinda nayo. Laban akamfuatilia na jeshi anakimbia kwa ajili ya kwenda kumuua. Mungu akamtokea Laban akamwambia, sikiliza, hebu simama hapo. Jambo moja, jambo la pili, usimlani Yakobo. Usimsemee jambo lolote mbaya wala nzuri. Ukiongea na kuua. Wakati ule Yakobo amekaa usiku, amechoka, amelala, lakini Mungu wa Beteli, ninaomba Mungu wa Jerusalem, Mungu huyo ataanza kusema mahali ambapo watu nasema Mungu atakutetea katika ndani ya mwaka huu. Ni lazima, ni lazima Mungu atende kufanya vitu katika maisha yako. Mpigie.
Yesu makofi mazuri. Yakobo anamwona Laban anakuja, anastuka. Laban akasema, nimeambiwa na Mungu wa baba yako nisikusemee chochote kibaya wala kizuri, ndugu yangu, lakini mbona umeniibia vitu vyangu? Mbona umechukua hiki? Hata mimi sijachukua. Mungu akamupa Laban adabu. Mwaka huu lazima Mungu awape adabu wote ambao waliokuwa wanataka uwe maskini, uwe mtu wa kawaida. Mungu anahitaji kutoka, ndio yeye aliyosema atawakemea kwa ukali. Lazima Mungu wa Yerusalemu ajitokeze kwa watu. Lazima Mungu wa Yerusalemu afanye vitu. Lazima madhabahu yaongee, yaseme na watu. Hebu simama kwa miguu yako, kwa miguu yako. Na ushike sadaka yako. Tangu mwaka jana nilikwambia, kama unakumbuka, nilikwambia mwaka huu utakuwa ni mwaka wa sadaka sana. Kuna mtu amekumbuka nilichosema tulipokuwa kwenye siku 12? Kwa sababu unahitaji nikufundishe sana hivi vitu. Utavijua sana, utakuwa na mbinu nyingi. Nyosha mkono wako juu. Sema, mimi niliyobarikiwa. Mimi niliyobarikiwa. Mimi niliyokubalika. Mimi niliyoruhusiwa katika mafanikio. Mimi niliyoinuliwa katika maendeleo. Siku ya leo, jioni ya leo, nimetangaza ya kwamba Mungu atawakemea kwa ukali wote ambao waliokuwa wanayawinda maisha yao, walionyekea mitego kwa muda mrefu. Mwaka huu hawatapona mbele ya hasira ya Bwana. Mwaka huu hawatavuka, hawatavuka na kicheko chao mbele ya hasira ya Bwana, katika jina la Yesu. Bwana atawakemea kwa ukali. Bwana atanilipizia kisasi juu ya maisha yao, na wao watakula matunda ya maovu yao katika jina la Yesu. Na madhabahu ya kuzimu yatatambua ya kwamba mimi, taja majina yako, nimeitwa na Kristo, nimemwamini Kristo wa kweli, kwamba yeye ndiyo Bwana wa maisha yangu. Nakataa kushindwa ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu kushindwa kutatajwa. Ewe roho wasiwasi, wewe roho wasiwasi, wewe roho wa mashaka unayonifuatilia usiku na mchana, unanipa mashaka kwamba mwaka huu hakuna nitakachokifanya, ni kama miaka mingine. Nakataa kwa jina la Yesu. Ninatubu neno hili ya kwamba e Bwana, nimekosa kwa mashaka yangu, na ninatangaza ya kwamba hakuna mashaka ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Aliye hai Yesu Kristo ataniokoa na atanilipizia kisasi ndani ya mwaka huu. Hakutakuwa na sherehe kwao, hakutakuwa na sherehe kwao. Kambini kwao kutakuwa machozi, kambini kwao kutakuwa lawama, ila katika maisha yangu na katika kambi yangu, kambi na kanisa letu, kutakuwa ni sherehe kwa ajili ya maisha yangu. Jina langu litasemwa, iwe gizani iwe nuruni, katika mema, katika jina la Yesu, katika mema, katika jina la Yesu. Najua ya kwamba mapepo yanapambana, kuzimu kunapambana, ila natangaza mimi sizuiliwi, mimi sikamatwi, mimi siangushwi katika jina la Yesu. Ninawatangazia wote ambao waliokuwa wananena mabaya juu ya maisha yangu, na watangazia kwamba hayo mabaya yatakuwa chakula.
Mavazi yao, yatakuwa afya yao katika jina la Yesu. 2026 ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Bwana ananitendea mimi mema, ila maadui zangu Bwana atawatendea sawasawa na matendo yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Njoo mtolee Bwana sadaka.